Hata kudai kitu ambacho hajakupatia. Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupatia. Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupatia. Luka Mtakatifu 19:12 mpaka 26. Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupatia.
Luka 12.
Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 12 mpaka 26. Nataka tusome mstari michache angalau 12 mpaka 14, alafu mingine nielezee.
Biblia inasema,
Luka 19:12 mpaka 26. Soma 12 mpaka 16.
basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Ndio. Ndio.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Ndio.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake.
Ndio.
16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Ndio.
Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kama vile ulivyokuwa mwaminifu katika eneo lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema utasoma mpaka 26, sawa? Biblia inasema ufalme wa mbinguni utafanana na mtu mmoja kabaila ambaye alienda nchi ya mbali. Kabla ya kwenda alichukua mafungu matatu ya fedha. Sawa? Akamchukua mmoja akampa fungu moja. Akachukua wa pili akampa mafungu matano, akachukua mwingine akampa mafungu 10. Sawa? Bwana asifiwe. Biblia inasema akamwambia kila mmoja afanye biashara yake, akaondoka. Aliporudi akawaita wale watu akasema, leteni hesabu. Lakini anasema wakati anawapa wale watu wa mji walisema, sisi hatutaki awape hawa. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema yule kabaila hakufanya nini? Hakujali maneno ya wale watu wa mji. Sawa? Yeye alisema njoo Mose, akampa moja. Njoo Leticia, akampa 5. Njoo we Mabura, akampa 10. Alipomaliza watu wanabaki wanasema, sasa Mabura kapewa nyingi, sasa Mabura hana sifa za kufanya hivi. Sasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunapoitwa kwenye kusudi. Yaani kuna kitu Mungu amechukua akawekeza ndani ya mtu. Alipowekeza ndani ya mtu, maoni ya watu wanasema hawezi kuwa mchungaji huyu. Sawa? Mchungaji gani huyu? Huyu hata elimu hana. Sawa? Ni maoni ya nini? Ya watu. Mchungaji gani huyu? Sawa? Yaani wanajaribu kukukosoa, wanakutazama, wanakuangalia kwenye vipimo vyao, lakini Biblia inasema yule kabaila hakusikiliza maneno yao. Aliwatazama watu, alipowatazama akasema huyu nikimpa moja anaweza akaizalisha, huyu nikimpa 5 anaweza akazalisha, huyu nikimpa 10 anaweza kuzalisha. Akaenda nchi ya mbali, alipokwisha kupata ufalme hakarudi. Sasa yule kabaila ni Yesu. Yesu Kristo alikuja duniani akaniokoa, akakuokoa, amekuja kuniketisha kanisani, ameondoka, ameenda kuandaa makao. Akimaliza kuandaa makao, Yesu Kristo amesema nitarudi kuwachukua. Sasa Yesu Kristo atakaporudi, niko kwenye kipengele kinasema hata kudai kitu ambacho hajakupa. Kuna mtu Yesu Kristo sasa yaani kikao kilikaliwa mbinguni kikasema azaliwe mfanyabiashara. Sawa? Kwa hiyo karuhusiwa, zaliwa, ukazaliwa duniani kama mfanyabiashara. Ulipozaliwa kama mfanyabiashara ukapotea huko, Yesu akaja akakuokoa. Amekuleta kanisani. Alipokuleta kanisani anasema naenda kuandaa makao. Baada ya hapo nakuja kukuchukua. Nikija kukuchukua nataka taarifa ya biashara niliyokuambia ufanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule ambaye amepewa biashara hatadaiwa kanisa. Aliyepewa kanisa hatadaiwa biashara. Aliyepewa moja hakudaiwa 5. Aliyepewa 5 hakudaiwa 10. Aliyepewa 10 hakudaiwa 5. Yesu alipokuja wa kwanza, Biblia inasema lete taarifa, alipewa 10 akazalisha 10. Yesu akasema mtumwa mzuri wewe, uwe na mamlaka katika miji 10. Akaja wa pili alipewa 5 akazalisha 5, akasema mtumwa mwema wewe, uwe na mamlaka katika miji 5. Akaja yule wa moja akasema Mimi najua wewe ni mtu ambaye wewe unavuna hata usipopanda. Sawa? Kwa hiyo uliponipa ile nikaenda kuifukia. Nisubiri kidogo nikakuletea. Akakimbia akaenda, akadhani ana akili, akaileta. Biblia inasema Yesu akasema, yule kabaila akasema, mtumwa mwovu wewe, mkamateni mtupeni nje gizani. Sasa kuna watu wamewekezewa vitu ndani yao hawavifanyi, kama yule aliyepewa hela akafukia chini. Sawa? Ni wachungaji lakini hawataki kuchunga, ni waimbaji hawataki kuimba, ni wahubiri hawataki kuhubiri, ni wafanyabiashara hawataki kufanya biashara, ni wakulima hawataki kulima. Sawa sawa. Wao wapo kanisani wanasemaje? Mungu anaweza yote wewe. Kushuhudia kwa nini? Mungu ataleta tu watu hapa. We bwana, tukashuhudia nyumba kwa nyumba. Awe bwana, yote kwa Mungu yanawezekana. Njoo hapa tuombe basi. Amepewa kukaa sokoni akahubiri, haendi kuhubiri sokoni. Sawa? Amekaa amiliki biashara kubwa, haanzishi biashara. Ndio kwanza amegeuka kuwa mchungaji sasa. Unaona? Mfanya biashara amegeuka kuwa mchungaji. Kwa hiyo mentality ikoje sasa hivi? Kwa sababu jamani, halizaliwa awe nani? Mfanya biashara. Samaki ukimtoa kwenye maji anaanza kutembea kwa miguu. Kwa sababu umemtoa kwenye maji. Ataendelea kutambaa kidhani yuko kwenye nini? Watu wengi wameingia kwenye maeneo ambayo sio ya kwao. Wameingia kwenye uchungaji wakati sio wa kwao. Sasa wana mentality ya biashara, kwa sababu yeye kwenye akili yake alikuwa anajua nakaa dukani pale, hiyo shilingi ngapi? 5,000, hiyo 50,000, hiyo shilingi ngapi? Kwa hiyo kwa sababu alikuwa mfanyabiashara, kaingia kanisani akitutazama anakuona 5,000, wewe 5,000, yule 10,000, yule. Sasa zamu ya changizo sasa, utoe shilingi 1,000. Wewe sio 1,000 wewe. Unatakiwa utoe 5,000. Kwa nini? Anakuona wewe ni shilingi ngapi? Asifiwe. Yesu asifiwe. Naona hapa kuna mtu hapa anatakiwa anunulie gari. Naona gari. Kuna mtu hapa anatakiwa jina linaanza na ero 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 nini? Ero ero re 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 re. Kuna vitu ambavyo vinafanyika maigizo. Hawa watu wameingia kwenye maeneo sio ya kwao. Asifiwe. Yaani watu wa Mungu, yaani kuna vitu vinafanyika, yaani labda inawezekana kuna watu walikusudiwa kusimama hawajasimama, wengine wamekuja kuvamia. Kwa sababu wangekuwepo watu wa kusimama kwenye zamu zao, huu utapeli nao usingekuwa namna hii sasa hivi. Sio? Kwa sababu wangekuwa na tapeli, hawa wanasema kweli, watu wangesema hivi, achana na huu utapeli, njoo tusikilize kweli hii hapa. Sasa wasema kweli hawapo. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wako waimbaji hapa wanataka kila siku Bwana ainue mawe. Wapo hapa wananisikiliza sasa hivi. Wanataka Bwana ainue nini? Si mnakumbuka Yesu alivyosema, hawa kinyamaza Bwana atafanya nini? Atainua mawe apige kelele. Na kweli Bwana anainuaga mawe kama mnakumbuka. Haleluya, hosana. Anaimba flat huyu, anaimba flat. Ili ni jiwe. Sasa shida iko wapi? Sio kazi yake. Yaani huyu jamani mwinjilisti, yaani kimsingi huyu ni mwinjilisti. Ila kwa sababu waimbaji hawajasimama kwenye zamu zao, jiwe limeinuka. Alafu jiwe likiinuka anasema nataka tulipige tena jiwe tena. Hamna, liacheni sasa. Sababu wenyewe wa kusifu wamegoma kusifu. Sio? Yaani anafika mtu kanisani anajibana kana kwamba tusimjue. Unaelewa? Baba tu akikujua tu anakupa kazi. Wewe makini nani? Kwa hiyo usijulikane kabisa. Kwa anafika pale hata tukimpa kuimbisha anaimbisha vibaya ili siku nyingine tusimpange tena. Wewe ni Mungu mkuu. Watu tunashindwa kuitikia sasa. Watu Mungu. Jamani, samahani kidogo. Nisikie vizuri. Yaani lengo lake yeye anasema wasije wakanisimamisha kwenye hii zamu, alafu siku nyingine nikalazimika nije tena. Kuna siku Mungu atakudai. Umeelewa? Kuna siku Mungu atakuuliza, atasema ulikuwa mwombaji, je, uliomba? Ulikuwa mhubiri, ulihubiri? Ulikuwa mwimbaji, uliimba? Utadaiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua siku ya madai itakuwaje? Siku ya madai kutakuwa na vituko mbinguni. Kila siku nawafundisha. Anakuja mtu ana ujasiri wake, ameshika CD zake. Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa, mnakumbuka? Kila kazi ya mtu itapimwa kwenye moto.
Ikiteketea, anasema amenusurika mtu ajaenda jehanamu ya moto, lakini hana taji. Si mmesoma haya maandiko? Haya sasa. Yuko mtu kafika duniani huko, kageuka kuwa mwimbaji. Si ana CD? Ana YouTube channel, sio? Wakati Mungu alitaka awe mfanya biashara. Kwa hiyo siku ambayo anakwenda mbele za Mungu, anaenda na CD zake pale. Alafu yuko kifua mbele kabisa. Hii ndio kazi Mungu aliyonipa hii. Mungu anamuuliza hii nini? Hizi ni CD. Nani alikwambia? Sasa sema uzuri, tatizo la mbinguni si ni tatizo. Yaani uzuri wa mbinguni uko hivi. Yaani tukiondoka tu mwilini tunajua tulilotakiwa kufanya. Hauhitaji introduction tena. Unaona ninavyotumia muda mrefu sasa hivi? Najibu maswali matano. Ukiondoka tu, yani ile ukikata tu roho, unajua kumbe mimi nilikuwa mtume aisee. Alafu umeishia kuwa engineer. Umeona matatizo yako yatakukuta huko. Kwa hiyo sasa Mungu anasema ulianzisha makanisa mangapi? Wewe unaenda na cheti chako pale cha degree in electrical engineering. Mungu nilisoma. Aha, hii ni nini? Mungu anakuuliza hii ni nini? Mimi nilikuwa engineer kule. Sasa haya mahojiano hayapo. Ukisimama mbele ya kiti cha enzi, unatazama CD zako, unatafuta pa kuzificha, kule akifichiki kitu. Umeona raha mbinguni? Akifichiki, ukiweka huku unaona kama ndio umezisogeza hapa. Sio? Kila kitu kiko wazi. Yaani unaona kabisa nilitakiwa nihubiri injili, sikuhubiri injili. Nilitakiwa niimbe, sikuimba. Nilitakiwa niandike vitabu, sikuandika. Nilitakiwa nianzishe kitu fulani, sikuanzisha. Ulishaondoka duniani. Hakuna muda tena wa kurudi. Ushaondoka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mtu inapimwa, kazi yako ikipimwa, Mungu anasema yule kabaila sasa anasema lete taarifa. Huyu jamaa anaenda anafukua ile shilingi moja ameifukia ardhini, anaileta kwa ujasiri. Ndivyo watu wengi mpaka leo kanisani watu wanakufa bila kufanya makusudi ya Mungu kwenye maisha yao. Hawafanyi watu, nakwambia. Bwana asifiwe. Hawafanyi, wanasemaje? We, unajua kuna mmoja akaniambia,